Wa makanisa wa pasteur.
Naam, kikao kikubwa kimeweza kufanyika huko Fizi kikiwakutanisha viongozi tofauti tofauti toka ngazi za serikali pamoja na viongozi wa makanisa na madhehebu tofauti tofauti, vile vile viongozi wa wazalendo toka makabila tofauti tofauti, wakiwemo makabila ya Wafulero, Wabembe, Wanyindu na makabila mengineyo. Lengo kuu ya kikao hicho ikiwa ni kukanusha vita vinavyoendelea baina ya wenyewe kwa wenyewe baina ya makabila mawili kati ya Wafulero pamoja na Wabembe.
Ninaitwa Reverend Asani Milongo, niko representant legal wa kanisa. Ninaitwa Reverend Asani Milongo, niko representant legal wa kanisa linaitwa EEPA, Eglise Evangelique de Pentecôte en Afrique,
Ikiwa ni kipengele cha kuweza kutambua uwepo wa viongozi tofauti tofauti kwenye kikao hicho na kuweza kuwatambua mbele ya umma uliokuwepo kwenye kikao hicho.
na makao yangu ni hapa. Sawa, mimi nililomba nizungumuze kwa sababu tulifuata maneno yaliyosema na niliona inawezekana tunaweza kukaa muda mrefu tukasema sema sema sema, na kumbe kuko mapwe mbili yenye isha,
Nafikiri mnasikia représentant wa pasteur anapenda naye kutoa mawazo, mashauri kwa sababu ya mzozo ambao uko kati ya Wafuliru na Wabembe. Ni katika kikao ambacho administrateur territoire aliweza kuandaa ili kutafuta amani na usalama.
na ndio nilitaka nionyeshe sisi tuko watumishi wa Mungu, tunaombaka Mungu asaidie alete amani, na hivi tuko tunashukuru kwa sababu hapa tuko na profesi ilisema hivi
Ni peke yake chef de bureau wa mine Fizi Baraka anaendelea kuwashirikisha kwenye kikao hichi ili wale ambao hawako ndani ya kikao waweze kusikia yale ambayo yanasemekana.
depuis miaka 2 hivi ilisema hivi, mutasikia tu vita na masase na nini vitakuja, lakini havitaingia hapa.
Kwa hiyo naendelea kuwasukumia yale ambayo pastor anaongea.
Ile wakati tusikilizane, wale ambao walisikia vile waisha jua aseme ndio vile, lakini
Akiwa ni kiongozi wa kanisa la EEPA Pentecost akizungumza pamoja na watu kwenye kikao hicho, akionyesha baadhi ya mitikasi ambayo inayoendelea na kile ambacho kinachojiri upande.
hapa kushefu mabunduki nalia kumapembeni, alafu tunashtuka tu Wafuliro wanakamata meziri, na ninawaambia kwamba hiki ambacho kilitokea hapa, kama Mungu angekubali, maana yake hapa kusantre kungekuwa kuko shida enda pale, lakini vile walituliza kule, ndio maana sisi tuko hapa hivi. Watu wane hapa tulifuata watu wane watuambie maneno na tukamate makonklusio. Mtu wa kwanza ni representant wa FABE, mtu wa pili ni representant wa CFPCC, wawili wa mtu wa tatu ni representant wa Babembe na mtu wa ine ni representant wa Bafuliro. Ndio wenye walituleta hapa itabele Yesu. Kadiri nilivyosikia ndio nilipenda kusimamisha kidole nionyeshe, kwa sababu naenda kusema, nilisema na wengine pale nikasema hakuna maneno, kwa sababu yeye anasema hivi, orientation ilikuwa iko to.
Sasa.
Tulikaa chini tukakamata mesure njoo hizi. Representant wa Bafuliro yeye anasimama, yeye naye anasema vyake. Tunatosha bale ba mabunduki tunabaacha pale. Ya kufanya njoo itakuwa nini? Muile list ya masharti ya Babembe, il faut Bafuliro bakae chini babaone bale bazee. Bazee tulisikia mulisema hivi, mulisema hivi. Sisi bazee ya Bafuliro tunakuja kulingana na vile mulisema, sisi tunaona hivi, njo kutakuwa solution. Lakini solution ya mesure tu kusema hapa bon, à partir de maintenant tunasema hivi, iko yulu ndani hakuna kitu. Il faut bale bazee ya Bafuliro kusikia tamko ya wale wazee wa Babembe, bo bakuye bakae wote chini wapresente mapropos yao kulingana na vile vilivyofanyika, na waombe Maneno ya huruma kulingana na ile masharti, kwa sababu ile masharti ni makali.
Ameweza kuwaasa wazee kutoka upande wa Wafulero kuweza kuja na kuweza kuonyesha kitendo cha amani na kuomba ridhaa kwa yale ambayo yameweza kutokea ili kuleta mabadiliko na hali halisi ya amani upande wa Wafulero.
Ile masharti baisha kupa sharti makali, il faut sasa wewe na wewe wale
Raia wa Fizi, administration inatugabula me wakati yenyewe ilipita territoire ilikuwa yo peke tu ndio na coordonner tarafa mzima ya Fizi. Ese me leo tuishakuwa na mairie Baraka. Mairie ni kakitu kadogo kaeka na mezwa na territoire. Me vitendo yenyewe vinapita pale ku mairie vinatusumbua. Tunapenda kumwambia mkubwa administration inakuwaka continuité, bachangamane na maire de la ville kwa kutafuta amani Baraka. Leo boti ziko natoka Uvira, kama tulichelewa msiwaza aseme ni pikipiki mkubwa, pikipiki nayo itusumbua, lakini tulienda kufuatilia watu walifungwa. Leo boti litoka Uvira, mie na mzee hapa tuliwaoji, ni basoda ba M23 banakuya huku mumayele moya moya, gisi boti linakuya banakuya kuyala Baraka na mnajua Baraka kuko maarme zile zinafichwa pale za M23, anakuya bure, mimi anajua silaha yake iko wapi, iko Baraka. Sisi ndio wenye bulongo, efe tuko na bulongo, mfunge mai, mufunge mai, hatupendi boti ya kutoka Uvira wala ya kurudia Uvira. Ile ni ombi ya bami kubetu batoto yetu bazalendo. Juu mai ndio iko wazi, me milima tunafunga.
Tulishatuma Dragila pale, akipitisha ennemi tu naye atafunga.
Si leo mimi nakwambia tuliona wale watu wanafungwa leo. Walikuwa wangapi baba? Ali kamili. Kama tulichelewa, ile ilikuwa ni erreur, sio kuchelewa. Pia twende mpaka wakaanza leta wale bamingi. Leo kulikuwa bamingi. Omwile tu kulikuwa banakuya watano, sita. Ilikuwa juzi ile. Kulikuwa komanda mwenyewe anaita ni Mnyamurenge. Alifika njia wa kwanza kufika na kusote boti akadisparate. Tulitafuta mpaka leo hayaonekana. Mpaka leo mevale alikuwa nao walikamatiwa. Wakasema komanda tuko naye ndio mwalishuka mbele. Donc erreur ni bule buma 2000, 5000, 10,000. Munabusahabu kama tunauzisha nchi yetu sie wenyewe. Ese na sie wenyewe ndio ba sécurité ba kulinda usalama wa nchi yetu. Hatuyakuwa basoda wetu tuko formé. Tungali baraia. Kwa nini tunaweza kupokea ile rushwa? Kwa hiyo tunaomba mkubwa tushikamane kwa kutafuta usalama wa ile vile ya Baraka. Ule mama mwenyewe anabakia pale ni compétent. Musikie hii sauti, ule mama mwiko pale ni compétent. Simuchafule, lakini namwambia ni compétent. Juu angekuwa iko compétent, hangekubali ile désordre. Ese tuliona tuseme hii neno, raia yote ya Fizi ijue kwamba kama tutakimbia ni Baraka. Kama tutakimbia ni Baraka. Juu FARDC nayo kila leo masasi. Hatutajua risasi ya adui ni nani. Kila siku ifo tukunywe chai. Ni ya nini? Napeleka kubali. Tuchangamane kwa kufunga ile mgini yetu. Na
Munakwenda kusikia ujumbe wa Bami wanaonyesha kwamba Baraka lazima usalama ufuatiliwe sana, ufuatiliwe sana. Asante sana. Ujumbe wa Bami ni kwamba sécurité iendelee kabisa. Anayewasukumia message maneno ni yeye chef de bureau mine Fizi Baraka ambaye anapatikana kwenye kikao hichi. Fuatilia.
Mheshimiwa administrateur du territoire, nashukuru kwa kuweza kunipa neno kwenye ya namna gani tutafute amani. Kweli haya yote matatizo ikiwa yanatokea kati ya Wafuliru na Wabembe yanatokea Nganja. Kama kunaweza kuwa sekteri ingine inaweza sema kwamba kwake nako kuko matatizo kama na haya, lakini mimi kabisa ndo kisima cha matatizo. Na haya matatizo mara kwa mara wakati ikifikia, huwa ninaita komite ya Wafuliru, naita pia wa chef coutumier. Lubonja tulalaki, tunabaki chini Na wewe uko miongoni ya watu ambao wanasaidia sana sekteri ya Nganja. Misisi tunaenda na kadhalika. Lakini sasa mzee, tatizo kwangu Nganja, mimi sijakuwa na adui Nganja. M23 iwe kubiulu, iwe yulu, iwe chini, M23 ya kuwa Nganja. Lakini utaenda kuona groupe armé zote ziko Nganja. Groupe armé zote. Leo hivi Misisi kuko à peu près groupe armé kenda zenye ziko Misisi. Na kila groupe iko na kasho, na kila groupe inafunga, inafanya kila kitu. Sasa najiuliza kitu kimoya. Sekta ya Nganja niko na village 30. Ikiwa kama pale banaenda juu ya kusécuriser population. Kikonde je, hakuna population kwenye kunaweza enda zile groupe kenda zote za bamaimai benwese CPLC, EEE, EEC, CLPC bote beko kule. Na chanzo ya hii matatizo, tuanze Nyange, tufike Lubichako, tufike Lulimba, tufike Misisi. Leo hii tunaanza sema Bonenge. Dossier ni Makamba. Dossier ni Makamba. Tuko najiuliza sababu wakati FARDC inatia Makamba mubarabara, walitukaniwa lugha zote kwamba wao si wazalendo. Na leo tunapata wazalendo. Tunajiuliza swali, je, wazalendo walikuwa wanapiganisha FARDC watoke mubarabara pour que wao waingie mubarabara? Benwese. Na wakati wote FARDC ilikuwa mubarabara, hatukusikiaka FARDC inapigana. Kuanza Nyange mpaka Uvira FARDC ilikuwa mubarabara, na hakuna siku yenye tuliobserve aba FARDC ya Makobola na hii FARDC ya Baraka balikutana fasi moja bakaanza pigana. Hatukubishuhudia. Kwa hiyo sitakokota zaidi mheshimiwa. Naomba CNPSC iko hapa, FABB iko hapa, Makamba itoke.
Jambo mkutano. Nilipatie kwanza Colonel Bitakiza na chef de secteur kwa sababu njo zaidi balikuwa actif muhimu maneno hii, lakini wanamemba wote wa kamati ya usalama watasema. Sasa mimi ndio niliwapatie vyenye nilisikia.
Kwa hiyo tulikuwa tulipanga maneno mafupi ambayo tungeyarecommander kwa wakuu viongozi wa serikali ambao wanakuwa mbele yetu, lakini tunaona sawa vile haina tena nguvu, sababu mwenye vyake akishasema basi na wewe utasema, siwaze kama vitawezekana. Munisikilize tafadhali. Kwa hii sauti yangu haiko mara ya kwanza mimi nasema mu territoire ya Fizi kukikuwa mtu mwenye atadéclarer localité, Mfuliru akuwe mwanamke akuwe mwanaume, mumulete kulubunga, tutamshauria. Haiko mara ya kwanza, nilishabisema mara tena kama vile porte-parole wa Bafuliru.
Munaendelea kumsikiliza porte parole wa Bafuliru, mambo ambayo anaendelea kuiongea.
Mheshimiwa chef de secteur iko témoin. Wakati habari ya kusema kama kuko chef de localité mwenye alifukuziwa Nganja milima hafikaki tena mu localité yake, siye ndio tulisolicitaka na watu wafike mwile eneo tuone vile gisi watawafukuza sifike mweneo yake. Mimi naogopa tu. Kunaweza kuwa mtu mwenye nasikia habari za Fizi anatoka Baraka, anawaza benye kuwa Baraka benye kuwa Fizi habiko wanaume. Kuna kwaka hadisi moya banakataka mkifuliru waseme mwenye hakukuwa kwenye walikuwa wanapigana ndo anakuwaka shujaa zaidi. Jua anafikaka anasema ningikuwa pale alingikuwa vile. Lakini shele yenye tulikuwa tunagusa mitutu ya maburuki hivi ile siku ya kwanza na ya pili tunajua habari.
Huyo ni porte parole wa Wafuliru tarafani Fizi ambao anaendelea kutoa mafasirio kuhusu mzozo ambao kati ya Wafuliru na Wabembe ili kutafuta amani.
Lakini nilisikia bunduki ambazo tulikuwa tunawaza ni za wazalendo kutetea territoire ya Fizi kama vile nation yote ya Kongo zinakuwa ni silaha za Wabembe
Mimi nafikiri amani itapatikana.
na ziko tayari kupiga mfuliru yoyote ule mwenye atajiinua.
Hii kikao ni kizuri.
Kwa sauti ya wanani wasaje wa territoire mzima. Alafu mnasema
Kumbukeni, anayewasukumia mambo ambayo inaongelewa ndani ya kikao si mwingine ni chef de bureau mine Fizi Baraka, ili na nyinyi muendelee kusikiliza yale ambayo yanaendelea kuongelewa, kwa sababu sio kila mtu ambaye iko ndani ya kikao hii.
mwenye anajiita Munyindu wa Baraka hana problème mu territoire ya Fizi, angalilie kumunyindu mwenzake Kashorogosi mwenye anakuwa kiongozi wa kama ni wa Bishamu. Ina maana tatizo sijuu kuko mwenye alifanya kosa, lakini kuna tatizo tu. Niliwaza sage wa territoire mzima atamaliza na neno ya amani, lakini anamaliza na neno ya bunduki ya Wabembe yenye ilianza mu depuis 65. Ina maana neno langu la kumaliza, Wafuliru ambao mnasikia wako nyumbani hawana mgomo yoyote, wanasubiri kukue usalama.
Tension ishuke. Tension ishuke.
Mwenye alikuambia kuko manifestation ya Bafuliru hakuna. Wakati tuliona kuko tension ya mubaya yenye naweza umiza watu, ndio wakati tulisema babaki nyumbani. Kama ile nayo italeta vita ingine, tuko tayari. Acha nimalize kwa neno moja. Wakuu viongozi wa serikali, tunahitaji wanawake wetu ambao walikuwa na mipango ya kwenda kumashamba ambazo tulikodi kwa makuta, hawana ruhusa ya wao kuingia kumashamba. Maparsele ambazo tuliuza na kujenga, hatuna haki ya mtu kusema hapa ni kwangu. Manyumba zenye tunaishi ndani kama zinashindikana shie kutoka tuziache, ndio maana ziko na vunjwa kusudi kuonekane jinsi sisi tutatoka. Kwa hiyo ninyi kama vile viongozi wa serikali na wahusika wa usalama, tunahitaji usalama, na ikibidi kama kutakuwa tension ya kushinda hapa, tuko tayari kuacha na mashamba na manyumba tupate njia tutoke. Kwa hiyo.
Pale makosa. Pale makosa. Na kama ulinunua shamba yako kwa haki na sheria, usitie mabona, haina problema ndugu yangu. Haina problema. Wabembe. Pastor wa Anglikani kwa hapa. Pastor wa Anglikani.
Ise ise ebalo. Ni mshukuru Mheshimiwa kiongozi wa tarafa, nishukuru Mheshimiwa kiongozi kamanda wa jeshi la FARDC, nishukuru Mheshimiwa kamanda wa jeshi la polisi, nishukuru mzee kiongozi Mheshimiwa wa sekteri pamoja na honorable ambao benu ise ibalo nchawaombe Mtekumbe Isa. Kazi yangu mimi ni mhubiri, niko evangelist. Mchungaji ulisema vizuri wa Kinyindu, alijitapa yeye ni mchungaji wa kanisa, mimi niko mhubiri. Sura ambao administrateur anaiona juzi juzi, si mbali, ni mzee wa rasa simama ule ndio mwenye alifika kwako juzi. Baada ya kurudi banaenda kutupa habari leo zamu akamisha Kuna maneno mzee Kimweni ni mtoto wangu, lakini si utoto tu, pamoja na uamuzi wa hii timu ya hawa wa VSH.
Huyo ambaye mnamuona hapa ni mwakilishi wa WABEMBE,
Nasimama mbele yenu, tunasema hatuna dalili ya kutaka kupakapaka mafuta juu ya donda ambalo hatuchubue ndani, hatuone busaa,
mwakilishi wa WABEMBE ambaye anapenda kusema na yeye neno kuhusu hii mzozo ambao iko kati ya Wafuliru na WABEMBE.
hatutochee ghasia, lakini tunataka tuambiane ukweli. Bila kuambiana ukweli itakuwa mheshimiwa, mfanye kikao kesho na kesho ingine, utachoka.
Chef de bureau wa mine wa territoire ya Fizi na Baraka anaendelea kuwaibia siri ya maneno ambayo inaendelea kusemewa kwenye kikao hichi.
Baba yangu, utaweza choka. Kipindi hiki hatutaki kuchosha hawa waheshimiwa, tunataka tuambiane ukweli wa mambo. Itimu mtu mwingine ataweza jiuliza, wale bange bashitwa hao wengine wanatoka wapi?
Ni kikao ambacho administrateur du territoire aliweza kuandaa ili kutafuta amani kati ya Wafuliru na WABEMBE na makabila mengine tarafani Fizi.
Ni baada ya hii vurugu tu siku ya posho, akili ziliwaza mingi sana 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 sana. Mtu ajenge nyumba kisha iunguzwe, watu wauawe dakika 2-5, hakuna sababu.
Kikao kimefanyika tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026.
Akili zetu zikachukua nikiwaza tulilala siku ya posho kufika siku ya Mungu, siku ya Mungu kufika siku ya kwanza, tuliamka akili zinaharibika. Tukamua tuchukue watu tano ta collectivité za tarafa ya Fizi. Hii mawazo tukaipeana, kama utafika na kipindi cha kulaumu basi ulete hivyo vile, utavijua vingine baadaye. Benu ese benu ese bibalo. Tukakaa chini, tulichukua tarafa nani collectivité ya Lulenge watu hawa, collectivité ya Mtambala tukachukua watu hawa, collectivité ya Tanganyika tukachukua watu hawa, collectivité ya Itombwe tukachukua watu hawa, collectivité ya Nganja tukachukua watu hawa, ni watu 25. Akili baada ya kutumikishwa sana na hii vurugu inauzi sana, mpaka leo tunaongea akili azitumike sana. Kae chini tumuone mheshimiwa mkuu wa tarafa, njoo Tshisekedi hapa, na kama utazarau vikuangalia
Wewe, wewe, wewe.
kuna wakati kwa sababu mkule naye kiungulia sema na kulaka miogo mkamate sawa kawaida, haina hiyo. Mbele zako mheshimiwa, tuonyeshe malalamiko ya hili tatizo. Habari za makamba na zingine, sisi huku kuna kivimbe ndani ndio tunataka tupasule mbele yako, na wadokteri wawe karibu wafanye pansement wa mase. Huku kote tunaenda ni mbali na vimesha tuchosha, vinatuchosha na tutaki tuendelee. 2026 tuanze na lire ingine isiwe ya Kifulero, Babembe, Babembe, Bafulero, abita abitusaidie kitu. Tunakuja ni mbele yenu.
Nyindu, mkuwa Mubembe, mkuwa Mfuliru, babakia kwanza. En attendant, jibu ki chef de secteur anasema. Parce que alisema délimitation ya maparki ilikuta ma village presque zote zikamezewa ndani ya parc. Ba chef de village bakasirika, bakaandika barua ya kusema kama hapana, ma délimitation ya parc ndio hii. En attendant, parce que na administration. En attendant benye baliandika ile barua ya délimitation, baandike tena barua ya donc une lettre rectificative ya ile barua benye bako mule ndani babakia kwanza en attendant. Nawaza ile ni ya maana sana. Nashukuru sana bwana mkubwa kwa barua, nilipokea barua, nitaisoma kabisa. Nawaza tulikuya hapa kutengeneza huku mtumishi wa Mungu, mie nakulaka Mungu kwa Bafuliru, nakulaka Mungu kwa Babembe. Na nikisikia tena Mfuliru ana shamba kwa sababu wewe ndio ulisema, unaona kabisa haiko mzuri. Donc tuendelee zaidi ile hatua yenyewe ulikamata sasa president wa Basaji kungambo ya mashamba, nawaza sie tunapenda uhusiano, batu balime mwenye kuna shamba yake. Imaginez-vous que mtoto anafukuzwa shule, mais Mfuliru ndugu yangu hapa yuko na 10,000 yake ya kunipa, akamata shamba. Si atanipa ile 10,000 na kulipa mtoto masomo, na analima ile sima ya shamba. Kukamata shamba kulima maiko kusema inakuwa yake. Hapana. Ulisema tena neno lingine banaanza mtia mabona.
Nawaza kutia mabora na mshamba kama ni yako, sioni vibaya.
Aba ndo baba fulani pale vile, kila leo hatutatoka maishi, lakini kama inaweza pendeza, tuache majeshi itumike vyao na sisi maraia tuende mubyetu. Juu unapoangalia mizozo yenye inatokea mara nyingi, Mfuliru akienda leta mzozo kule anakuwa kimbilia kwa Banyindu.
Naendelea kusikiliza mawazo ya mwakilishi au presida wa komite ya Banyindu.
Hivi mzozo ilikuwa hapa, nyumba za mingi zenye zinaharibika ni za Munyindu,
Anaendelea kuonyesha namna gani watu wanapaswa kuacha mambo ya ukabila ili watu waishi kwa amani.
mamoto zinalunguziwa za Banyindu. Mfulero na anaenda chokoza fujo, kisha anakuya kimbilia Banyindu.
Anaomba kabisa watu waache kabisa kabisa mambo ya ukabila, kwa sababu mambo ya ukabila inaleta shida.
Sasa mubembe na yeye kuliko kujua huyu ni Munyindu, huyu ni Mfulero, ale tosambie bose tuchutele bose bongo.
Mambo ya ukabila inaleta shida. Huyo ni presida wa Wanyindu ambaye anasema vile.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa,
Anasema katika kikao ambacho administrateur du territoire aliweza kuandaa mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 ili kutafuta amani na usalama.
niko na ombi kwa ndugu zangu Mfuliru. Mfuliru, nilitaka ongea lugha ya kwake asikie vizuri.
Asante sana. Huyu ambaye anaendelea kuwasukumia habari ya kikao sio mwingine ni chef de bureau wa mine territoire ya Fizi na vile ya Baraka.
Mfuliru unatoka njo Uvira, mie ninatoka Mwenga. Sasa tunakutanana hapa, na kama tunakutanana hapa ni lazima tunyenyekee na tujifunze namna gani tunaweza ishi na hawa watu ambao tumewapata.
Pardon. Une seconde, une seconde wakubwa. Mimi nawaza mission yenyewe itosha kwenye mimi nikuye mpaka nifike hapa. C'est comme si ni Mungu alipitia kwa mzee aseme neno yangu moja. Nitasema neno yangu, lakini mzee anafika kuneno ambayo inatuma tunakusanyika hapa. Sema, endelea.
Paulo anaambia Wagalatia kwa sura ya 3 ya Wagalatia, ninyi Wagalatia ni nani amewaloga? Sasa juu ya nini mtoto yangu Mfuliru kila leo tukutanane mudosie ya Mfuliru wanapigana na Mubembe? Tutafute sasa, tuko tunapigana juu ya nini? Na juu ya nini tukuwe tunapuye wakati watoto wanapigana, sie wazazi tunaanza chochea. Kule mbele kunaweza tokea kitu kenye hatutaweza. Na ndio maana nilisikia kwa masikio watu wa moyo wanasema, Mungu akubariki sana mtumishi, kusema bale wenye biko kwako wasitoke, ili nibariki. Na ili tuonekane tuko na mwenendo mzuri, tunapaswa kuona heshima mbele. Na baada ya kuheshimu wale wenye biko mbele, na sisi nao wenye tuko nyuma, na sisi tutaheshimika. Lakini wakati kila leo tuko kwa mzozo, juzi waliniita mimi, wakaniambia president, banatangaza kuko maandamano Fizi ya siku 4, Banyindu biko mule, Bavira biko mule. Nikauliza ule mwenye alisema Banyindu banakuye maandamano ni nani? Nikamwambia sie Banyindu mwa ile maandamano hatumo. Sababu hata société civile wakati inatangaza maandamano banaita sie kulingana na hiki na hiki tutafanya hiki, lakini wewe kutoka mwako tu maandamano ni ile ile vita. Kwa hiyo kama mtafanya maandamano, nisisikie mnafika kumlango wa Munyindu aseme Munyindu na wewe ulifanya hiki tunafanya hiki. Eh bwana, vita itageuka. Sie Banyindu tarafani Fizi tuko na force mbili. Juu nilisikia mko mnajapuye ku kabila, amuko mnasikia Kakobanya pale. Kakobanya yeye hana uwezo wa kutia makamba. Alitumika na mtetezi. Siku ya ngapi mlisikia Kakobanya na mtetezi wanapigana? Siku ya ngapi mlisikia Kakobanya kamba yake inaleta fujo mwa hii barabara? Twende Itombwe, hakuko ndugu yetu mlishabisikia. Tunaenda force ya nani Medi pale Lulenge. Siku ya ngapi mlishasikia batu ya Medi wanafanya fujo? Yaani huyu kiongozi tunapenda tuwachafue, na ili tusiwachafue tutoke mu mambo ya ukabila. Na kama tunatoka mu mambo ya ukabila, Tutaishi hapa Fizi na watoto yetu wataishi na watoto wa watoto yetu wataishi.
Huyo huyo Ni représentant wa komite ya Wanyindu, anaendelea kabisa kutoa shauri kwa Wabembe, Wafuliru na kabila tofauti ambazo zinaishi Fizi ili waendelee kuishi na amani.
Mie niko na malocalité hapa Fizi, lakini haiko tu nenda najitapa mie ndo fulani, mie ndo nini. Jifunze kunyenyekea, siku moja na wewe utainuliwa.
Kwa kweli représentant wa Wanyindu, watu wanafurahia sana, maongezi yake ni ya kupatanisha na hapendi vita. Nyinyi wenyewe mmesikia, sio mwingine ambaye anaendelea kuwasukumia taarifa ni yule yule chef de bureau wa mine Fizi Baraka, ambao anashiriki pia kwenye kikao hiki kama vile mwa anayealikwa sa vile invité. Asante sana kwa wale ambao wanasikiliza, wachangie na wenyewe amani ili endelee kupatikana. Na
Enu ese ebalo. Mie nasema hapa niko kiongozi wa groupe de jeunes d'autodéfense. Tutakata maneno sababu tunakuwa kwa kumaliza, kuna mara wakubwa wanasema tukatekate. Hapa hakuna mambo mengi na nitaeleza tu, mimi niko facilitateur wa hii mouvement mbili. Hizi mouvement mbili zilishatuchosha. CNPSC na FABB wanafanya vitendo vya kutuonyesha haya sisi wa VDP mara kwa mara kwa mara, lakini hawapendi kuelewa kama si wao tu njo wa VDP. Na ile kujiapproprier bukubwa mkubwa, wakati unakuwa mkubwa, onyesha sasa ukubwa wako. Sasa si watoto benye mulizaa sawa vile CNPSC ulituzaa kwetu na tukazalika na wewe tena utukwe na makwazo na wewe mkubwa. Napenda kujibia neno société civile alisema sasa tuko organisé. Hapana. Wa VDP tuko organisé na organisation yetu utaisikia. L'État congolais njo inatufaire privé mu activité zetu. Tulifaa kikao pale Kabunambo, tukachagua sisi sote, bwana Saidi nasema uongo. Tukachagua coordonnateur wa VDP ni nani? Ni Amuri William ya Kutumba, atatuongoza kijeshi. Na wakati tulifanya kile kikao Kinshasa kulikuwa chef d'état major anakuya nommé ungine nani VDP, atukuyua mwelekeo. Nyinyi napenda kusema jua mkukua kule Mungu, mnasikia vizuri? Anakuya seme mwenyewe ataongoza hii VDP sasa anakuwa Alexis Mwamba Dunia. Ni hapo njo wa VDP walianza kufanya nini? Kugongana na ile masasi ya Uvira. Zilikuwa siasa za ndani. Mnanielewa vizuri wazee wangu?
naomba mumfuatilie vizuri huyu porte-parole wa VDP, musikie mambo ambayo anaiongea.
Na sisi wa VDP mpaka leo tulikuwa tunajiuliza hiki ni nini? Tunasema sisi ndio tukajichagua. Acha niseme maana ya VDP. Tuko ba volontaire.
Anaongea kwa upande wa wazalendo, musikilize vizuri.
Tulikuwa l'État congolais ilikubali rada. Lakini rada ya tusensibiliser tujue matakwa na mielekeo ya rada.
Chef de bureau wa mine Fizi Baraka bado hajachoka kuwasukumia yale ambayo yanaongelewa ndani ya kikao ambacho administrateur territoire aliandaa kwa kumaliza mzozo kati ya Wafuliru na Wabembe.
Sasa tungali wa VDP tunatoka tuna silaha nyumba tunaingia. Problème sasa tunakuwa wa VDP tunajiorganiser, kunakuya maneno maneno.
Sikiliza basi, mambo mazuri.
Hii yote yenyewe napenda kutusumbua hapa ni nini? Tuko organisé rafiki yangu. L'État useme we société civile ambia Kinshasa walete mise en place ya wazalendo. Coordination rade iko kule. Benu ese kama bakileta mise en place ule VDP mwenyewe atapinga, tutasema VDP amuko organisé. Nilipenda kusema neno juu ya ukabila kati ya yetu. Hii neno la ukabila, mimi naishi kwa niita hilo Romeo ananitaka milima mirefu. Hii mambo yalianza tangu kule milimani. Makomprehension zetu ni hivi zilianza anza na wenzetu wa Nyamulenge. Uchochezi si kwa Wafuliru, uchochezi si kwa Wabembe, uchochezi ni kwa wafanyasiasa. Munifate vizuri. Uchochezi ni kwa wafanyasiasa. Wafanyasiasa hapa tuko na wafanyasiasa ambao wako ndani ya M23. Venu ese wako hapa wanajiweka kuwa wazalendo na hatuko nao katika uzalendo.
Uzalendo. Kazi yao ni nini? Ni kuvuruga yale ambayo tunapangilia ambayo yataweza kutuelekeza kwa uzalendo. Wao ni kupiga piga, kukatakata, kukatakata. Sasa mimi nitatoa tu neno la kusii taifa la tarafani ya Fizi, sawa vile Mufuliru, Mubembe, Munyindu. Mimi niko nasema na nyinyi, niko mwipo wa Banyindu. Nishakuwa na mjukuu mimi. Huyu ni muyomba huyu Kasokozi. Eski mimi nitaweza ona umuue? Bandugu, nitaweza ona ni uue muyomba wangu? Ni kusema huyu mtu mwenye tunapichika mwa hii Fizi, ule mwenye alituatake Uvira alishakuwa huku. Na njoo ule mtu mwenye kwa anatuchochea na hivi vyote viko binafika. Comme délégation ya VDP, comme PPLC bar GGAC, groupe de jeunes, nitasema maneno mawili na sensibiliser groupe wa vijana. Haya yote ni kutudistraire, c'est la distraction. Tukute mzee William Kufuru, tukute ngoma nzito wapi? Mwenye alikuwa na wazo kusema ya kwamba ile akili tena yenye ilituvuruga Uvira itatuvuruga hapo. Achana na ile. Abiko tena tulishaelewa. Tuliyua kwenye tuliangukia vile Biblia inasema. Ile ni recommandation, tusensibiliser vijana wa Kifuliru, wa Kibembe, twende wapi?
Nilisema kwa majina naitwa Bernard Saidi. Kwa majina naitwa Bernard Saidi. Mimi njo vice president wa FABB na niko parmi ya ba membre fondateur ba FABB. Soit mu siasa ninaweza kuwa wa kwanza, mais nilievoluer sana ku Parc FAL ya mzee William Amuri Yakutumba kabla FABB hatuyaicréer. Nikiwaza batu ba mingi biko na confusion, na zile confusion nitazitosha leo juu mimi niko muko wa Babembe na nilievoluer mu Parc FAL inaundwa na Babembe. Juu niko nasikia toka wapi, lakini tabatosha confusion juu niko cadre politique mwenye alievoluer ku Parc FAL ya Oba Unji. Peut-être tulianzia mbali na ba Maendwa na Kle na aba ba Abdullah. Nilipenda kusema hivi kubasa Bakifuliru, Bakibembe, Bakivira benye biku umu mu territoire ya Fizi, muangalie mbali, munatuingiza mu confusion yenye hatutatoka hapo. Muko munasema aseme Makamba Makamba, Nganja tulikuwa na nani? Nganja Bilima kule saba Fuleru ba FABB wanapigana na ba CNPSC, kulikuwa kamba Ubwari hapa Ubwari. Mimi njo nilienda kule nikaishi nikaikala na carte SIM wa ni commandant wa CNPSC, commandant compagnie. Tulimaliza miezi 3 tuko tunamaliza ile mizozo. Kulikuwa kamba Mboko, usimulisikia, mulikuwa mnaona Mboko Bafuliru Babembe hakuna uwasiliano. Tulifika hako na Kordo na Luvumu, tukabeba wengine ba leader ba Kibembe, tukamaliza ile dossier. Mnaisikiaka tena sasa. Mimi nasikia aseme vya Makamba vya Makamba, sielewi. Niko parmi, mie niko conseiller principal wa coordination ya VDP Musiriki. Musikie sasa historia ya Makamba gisi ilikuwa. Sisi tulienda na William hapa, njoo kwenye gavana wa jimbo alifanya karenyo nani, Excellence Jean-Jacques Elaka sana tusensibiliser sie bote tukaenda kule, mais sie tukajibaser sana na front ya Haut Plateau, lakini Mheshimiwa William alienda moja kwa moja Uvira na njo tukabloquer manake 9 mois adui. Mais kule mnajua chenye kilipita hapo, balitubagua sisi Bafuliru, Bafabebe benye banatoka Fizi na Babembe Na banani bwana Kordo huko temu bali tuchanga aseme turudie kwetu Fizi, tunakia tia makelele Uvira. Na sie tuko Bafuliru. Basikia jinsi vitu vinakuwaka. Unapenda kucheza na siasa. Mimi sipende aseme tufanye vya chini chini. Baka tubagua turudie Fizi ya kutumona kwa kufanya nini? Amkuwa mnasikia kurezo sosio.
Sana sana.
Kisha wanasema na sie ngoma nzito tunaenda kufanya nini? Unaona jinsi siasa inatembeaka. Balitubagua juu ya nini? Juu ya nini balituchanga sie Bafuliru na Babembe na venye wanatoka Fizi?
Huku batu ya Fizi. Huku batu ya Fizi.
Sasa mimi nilipenda kusema hivi.
Neno la kufuata ni ile kutaja majina ya watu katika mabaraza kama vile haya kwa ajili ya kuhatarisha maisha yao. Mtu haujui kama iko na kosa gani, unamtaja mubaraza hivi, kesho atakuwa iko munjia wanampiga masasi aseme ni muuaji, japo hana kosa lolote. Kambi za kijeshi ambazo zinawekwa mumigini katikati, ni viongozi wako humu ndani waangalie vile gisi watatosha kambi ambazo zinatiliwa katikati mumigini, hizi zisiweze kuwa zinaleta uhasama. Siku wanafisha soda kwa kumuzika watapiga masasi, na ile kupiga masasi weko mumungini. Tafadhali watoshe makambi za kijeshi mumajamaa katikati. Tunashukuru.
Wanakaribisha mzee Kasota ili aweze kusema na yeye neno kidogo.
Ese sana na mimi kupata muda wa kusema neno moja. Mimi ndiyo mwakilishi wa Kasai kubwa, Katanga kubwa na Bandundu kubwa.
Huyu ni mzee Kasota ambaye anaendelea kuongea kidogo.
Kwa leo mimi najihesabia sawa Mukarunda sawa Mukasai sawa Mukongo, hapana. Nafanya kati yenu miaka 40 na nashukuru administrateur kwa kunipa sauti. Nilishtuka na nadhani nilikuwa wa kwanza kumtafuta asubuhi.
Huyu ni mzee, naendelea kuambia kama ni mzee Kasota anaendelea kushuhudia maisha yake hapa tarafani Fizi, na ana neno ambao ataendelea kuchangia kwa sababu ya mzozo ambao uko kati ya Wafuliru na Wabembe.
Mkubwa, wewe ndiyo mwenye fasi. Mauaji inaonekana, insécurité inakuwa mingi, hasa kabila mbili yenye kuishi fasi moja. Afadhali vita yenye tunachunga kuliko vita ya jirani tunaishi nayo. Tunachangie shamba, tunachangie maji, tunachangie mugini, maovu itakuwa mwingi. Je, aweze kwa haraka kukusanye watu wako wote uwape,
Anayeendelea kuwasukumia mambo ambayo mzee Kasota anaendelea kusema si mwingine ni chef de bureau mine Fizi Baraka.
tujaribu kujifunza sisi wote tufanye, tuendelee katika fujo au tuendelee.
Anawasukumia ili na nyinyi muendelee kusikiliza yale ambayo yanaongelewa, kwa sababu watu wote hawako ndani ya kikao.
Shukuru sababu alisema leo ni siku ya fete ya congé, kesho na kweli leo, kesho tunakutana. Neno langu nitasema ni neno la amani katika kabila ya Bafulero na kabila ya Babembe, jinsi tunikale Mufizi. Sisi ni masani, Babembe ni sani, Bafulero ni sani. Ile sani zote zinabebewa mukitunga, unakimbie nazo au unazipanga. Kama sani zinagongana, ile yenyewe haina nguvu, inavunjika, utatupa zote. Sani hii njo iligonga veri inavunjika mule musani, na we ukingaliki musafari utakamata ile sani, we unalivunjie sani na we una veri unaponda ile yingine. Jibu inasema ni kutengeneza, ni kutafuta iligongane namna gani, sikuipange mzuri, uipange mzuri.
Ndiyo mheshimiwa administrateur na conseil de sécurité, mweye njo munabeba masani Bafulero nasi Banyabilongo na nani tuku ni masani tunabeba mchungu mukitungu, fujo inapatikana, tushikale kulalamika Bafulero beko babaya, Bafulero beko Babembe beko babaya, tutafute ubaya ulitoka kwa nani? Kila mtoto wa Mufulero hana mubaya. Nikiangalia mzee mwenyewe alisimama pale, alisema yeye ni mwipwa wa Bafulero, lakini niko na bipwa yenu na huwa dada yenu vile vile na Bafulero. Wakati yenye tutauana bipwa na babibi yenye tunabadilishana batende ngambo, babibi na batoto yetu tunazala ngambo zote, wataende ngambo gani? Kumbe tukusanyika pamoja. Nikikumbuke sababu najua historia Banyarwanda. Mimi niliwakuta Wanyarwanda wakati waligeuka Wanyamulenge, ilikuwa kumacho yangu, nilikuweko, lakini shangaa kubwa sikuone mariage, sikuone mwipwa hata vile tu kwa miaka ngapi muko na mko nani atasimamisha ye ni mwipwa wa Banyarwanda? Lakini tukiulize umu mwipwa wa Bafulere kwa eko wapi? Mwipwa wa Babembe eko wapi? Sasa njo najiuliza au namulomba, sikujiuliza, naomba Wabembe, naomba Wafulero tuikale pamoja, tutafute fujo inatokee wapi. Fujo inatokee zaidi, tunaangalia Makamba, sababu hata sisi.
Kuma groupe armé njo bakiwa 10, mkuwe moja wa CNPSC, moja wa FABB, moja wa hivi, moja wa hivi, njo ni FARDC anakamata commandement, njo ansego anakuya kubazalendo.
Fabebe,
Ile itatusaidia sana. Kenye tutabebana hapa, hii haikuwa muda ya kubebana. Mimi ni mmoja ambayo niko napambana na hawa Muyomba. Niliwakaribisha, wanaanza ninyang'anya nchi yangu. Eske njo juu siweze weza kudefendre na sikugusa hii nini? Na tena nilishaigusa, sitaiacha tena. Ni kusema administration ya territoire nayo. Hawa watu mnatia mabiro ya territoire. Wakishaona mbuzi inakuya kule nje kule kwetu kubilima. Kama ni pori, mtu wa environnement anafanya nini? Anaandika. We, ayu ile pori ilikatazwa na serikali. Sawa, pori yangu ya Sara. Nilikuwa kuta mie njoo mwami pale pori inaanza bana ilima na mamashini. Haingekuwa kukamata hekima kama vita ilianzia pale. Ni kusema ni nini? Eske baajete leta batembeaka? Mnakuwa binani hapa hapa kwa territoire. Donc kama bakileta neno si utembee ufike ukusanyishe population bakubali. Eske hii kitu tuifanye? Ni kusema vya kusaisha biko vya mingi. Lakini kwa saa hizi tuache vya kusaisha. Tuende wapi? Kufro Makobola Rugezi. Na washukuru.
Huyu ni porte parole wa Wazalendo anatoa maneno yake, na chef de bureau wa mine Fizi Baraka anaendelea kuwasukumia maneno yote ambayo inaongelewa.
Walipewa pesa na M23 bako hapa. Hakuna bako mnabaona.
Fata basi maneno, fata mazuri.
Kuko Bafulero benye walipewa pesa na M23 bako humu na baona. Mweye tunawajua. Na mafrangi nyewe mlipewa na masimu nyewe mlipikiwa na mkaongea, tunajua vyote. Msiwazia kama sie atujue venye mnafanya hapa Fizi. Tunavijua. Sasa tunatoka kusikia neno kwa group, batuambie exactement kulikuwa nini. Nawaza Carlito, vous avez la parole. Mtuambie parce que mie nilipatia raia compte rendu nilisikie juu Mwe bawili sikuulizaka mtu bwana watu walikufa namna gani? Tulikuwa kwanza objectif principal kuzike kwanza bandugu zetu, kustabiliser kwanza Fizi territoire. Sasa wewe ndio mwenyewe ulikuwa actif kule na wewe ndio CNPSC, utuambie ni nini ilipitikana. Vous avez la parole, ndugu yangu Kandili.
Amjambo wote. Amjambo wakubwa.
Simamia hapa Kandili.
Nashukuru sana kwa kupata fursa ya kuongea kwa sababu
Hamisi.
CNPSC ndio maison mère ya matroupe armée yote. Troupe armée zote ziko mu territoire ya Fizi, Kongo mzima zinaongozwa na Jean-Marie Amuri ya Kudumba, ndio commandant force wa force zote ziko hapa. Lakini kia mshangao viongozi, hii maafa nyilipita hapa na misha tuliona vitu vyenye tuyaonaka Mkongo mu territoire ya Fizi. Sasa walitoka hapa mwedikota ya kwabo kwenda kufanya enquête ya gari ya Jerome yenye ilienda piwe kule. Hii masase ekutokana juu ya kamba. Amjambo tena. Ila CNPSC ilikatala kamba. Tangia saa hii musikie kama mimi kiongozi mwenye anasimamia CNPSC mu sécurité. Tulifanya makubaliano na wazee hapa, hakuna vya kamba. Ila nitaongea kidogo kuhusu hii maafa ya mimi ilipita juzi. Amjambo tena. Wanajeshi wa CNPSC walitoka mwedikota ya kwao kwenda kufanya enquête ya gari yenye ilipiwe kule. Balipiwe gari, bafambe balipie gari. Bakapie $7000. 40. Okay. Wakati balifika kule, bakaita wale babwana benye balipie ile gari bafa bebe. E bwana, mukwe tusikilizani, munaanza aye kuharibisha barabara. Amjambo tena. Wakati beko mu maongezi, fa bebe aikurizika kuona sura ya basoda ya CNPSC, bakaenda tega embuscade nyuma yabo. Chef wa pale nani isho nani Bunenge alikuwa pale.
Bunenge.
Wakati alibatia chini kubaambia kweli, fa bebe aikurizika, donc wanatia trouble. Hatutafichana. Fa bebe wakati waliwaambia aseme bwana, hii gari nyuma na pie hapa ni gari ya raia mwana anajulikana Jero. Fa bebe ikasema hatuwezi penda kusikia sauti ya CNPSC hapa. Bakafa détournement de guerre Chingola, bakatia embuscade nyuma ya wenzao. Bale bakasema mbogisi mnakuya kutuambia tunarizika na hii tracasserie tunaiacha. Kumbe wanafanya vitu vyenye viko tofauti na mawazo ya wenzao. Wenzao wakawakisha mamoto. Bakaanza rudia hapa tarafani Fizi. Sante. Beko mwile eneo ya tronçon Mwanamisha embuscade. Mwenzako huko kumoto hata jua risasi inatoka wapi. Kuangalia hivi ni fa bebe. Bapeta bakupata hata muda wa kurépondre. Bakakufa pale sur place batatu na blessé moja. Motard na basoda mbili ya CNPSC. Amujambo tena. Sisi wote wanajeshi wa CNPSC tulipata visirani. Hatutafichana. Tukasema hivi vinatoka wapi? Benzeni wanaenda kumiambia vya mzuri, mwe mnafanya détournement. Allez, cessez le feu. Tupigane. Tuoneshane nguvu. Tukapanga wanajeshi wa kwetu. Jua tuweze pigwa M0. Hamjambo. Ilibidi na sisi tuoneshe nguvu za CNPSC. Tukaanzia dia tusikilizane. Nilipewa muda na viongozi. Sasa hawezi fanya kitu bila acte mpaka réaction ionekane. Benzetu weza tupiga. Tutikala hivi. Ifu tujipange. Tukatuma basoda section mzima busiku. Nilifika mpaka commandement ya FARDC. Bakaniambia wewe ndio centraliser les forces niko pale warudishe nyuma. Nilikuwa na bazee beko pale, beko naniona hivi. Benye tulituma sasa waende babebe zile maiti zetu.
Beko hapa karibu na kwa Mishimanga, bakiingia mwingine embuscade ya pili ya mjambo. Jambo. Watoto wakapigwa pale. Nikaripotia tena kwa wakubwa. Tena wale wenyewe tunatuma wale maiti wanapigwa, tufanye nini wakubwa? Juu serikali ni serikali na sasa pesa yese iko chini ya kiongozi ya gouvernement Kongo. Ikabidi sisi tujiretire nyuma tukimbilie kuleta serikali. Mimi nilikuwa na bakolonele pale. Batoto wakarudia. Batoto mkurudia.
Les Wazalendo et les FARDC. Iko dina climat ya méfiance entre eux. Parce que FARDC naona ke yabo ndo wanajulikana, Bazalendo abajulikani, Bazalendo nao wanaona ke no FARDC ilianza kufanya repli à partir ya Goma mpaka jinsi tunakuwa Uvira. Kale kanaleta crise ya confiance na tout moment uko nakutana uko nakuwa ma échange za tirs na watu wanakufa, raia inakufa, batu banaibiwa. Voilà les conséquences zenye ziko incompréhension. Même ku niveau ya bazalendo kuko aussi problème ya question ya leadership, conflit ya leadership. Kila mtu iko napenda aonekane yeye ndo iko yulu ya mwingine. Tuliassister wakati ya mavote Uvira, bako napenda wachagule qui sera le coordinateur wa bazalendo, ilikuwa casse-tête, vyote vitoka queue de poisson kwata résultat mwenye ilikuwa kila mtu alikuwa kivyake. Donc il faut tukue mpe na tuélever débat, tuangalie nini tunaweza fanya kuprévoir na kuprévenir maconflits zenye zinaweza kuya pale mbele ke kuendelea kutumbukiza population mu maconflits.
Nafikiri munaendelea kusikiliza mwakilishi wa société civile ambaye anaendelea kuonyesha sababu ambazo zinaelekeza, sababu ambazo zinasukuma watu kuishi katika uhasama, hasa kwa ndugu zetu wazalendo na communauté zetu za Wafuliru na Wabembe.
Population ni watu wenye habayui kitu, mais biko nakuwa emporté na wale tunaita ba tireur de ficelle. Kuko crise ya confiance entre wazalendo na gouvernement, donc administration, parce que hakuna prise en charge. Na wakati kama hakuna prise en charge, tunapashwa subir hizi maconséquences zote ziko na subir, parce que le gouvernement congolais devrait prendre, ingepashwa kamata ma mesure d'accompagnement ya kuaccompagner ile composante tunaita wazalendo, prise en charge kuanzia kusalaire, kila kitu.
Endelea kusikiliza hiyo, na ni yeye mwenyewe chef de bureau wa territoire ya Fizi na Baraka, chef de bureau wa mine, ndo anaendelea kuwasaidia kuwasukumia habari ambazo zinaongelewa ndani ya kikao ambacho kinalenga kutafuta amani kati ya Wafuliru na Wabembe.
Peut-être hizi ma barrières zenye tuko naona azingekuwa. Uvira balikuwa na instaurer système ya balikuwa na taxe ya carburant, ilikuwa napana 140 000 $ le mois. Ile 140 000 $ banaigabula selon ma fraction ya ma groupe za bazalendo, mais haikuwa na satisfaire, ilikuwa ni fuyo kila mara na kila mara masase na watu wanakufa. Maintenant finalement mnajiuliza tuko naenda wapi? Je pense ile ni problème moya ya kabambi yenye natuma ke tukuwe na incompréhension wala tukuwe na situation yenye iko ya insécurité, yenye iko ya insécurité kwa leo.
Chef de bureau wa mine Fizi Baraka anaendelea kuwasukumia maneno kwa sababu na yeye anachangia kutafuta amani tarafani Fizi.
Bon, tufanye nini? Sasa nilisema tufanye nini? Kikao ya leo ingepasha kuwa orienté vers tutafute solution juu tupate amani.
Ndio maana ya kuwasukumia hizo maneno ili na nyinyi muangalie namna gani ya kuchangia huko ambako, kwa sababu sio kila mtu ambao anashiriki kwenye kikao hichi.
Hakuna mtu mwenye alipendaka Mungu amuumbe akuwe Mubembe, Mungu amuumbe akuwe Mufuliru, Mungu amuumbe akuwe Muvira, akuwe Mushi, Murega, Munyindu, je sais pas, Mbangubangu et consort. Mungu ndo alipenda, na kama Mungu ndo alipenda, tuko mu obligation ya kuishi si bote kwa pamoja. Hakuna inchi inaweza jengewa na batoto tu ya ile fasi. Apport ya kila mutu inasaidiaka mugini kuendelea. Vraiment nashukuru sana kwa parole. Je pense que je serai complété par les collègues. Merci beaucoup, monsieur.
Sawa, nashukuru. Nitakwenda kufunga tu katika hii yasema collègue mheshimiwa pale. Tumekuja administrateur kukusaidia na kuwa mashahidi wa yale ambao atayasema hapa. So mumetutuma kule, tutakachoona kule tukilete huku. Yale tunasema hapa na sisi tutapeleka kule
Nafikiri ni mbunge wetu, yani
kwa kuwa mashahidi yako kwa gouverneur, ndio maana tumefika na tunashukuru kwanza conseil de sécurité provincial, ba colonel, bakapiteni, ba tunawashukuru kwa kazi ambayo mlifanyia Haina safari ya kwanza.
honorable député provincial Kabungulu Mateso Mezo Escal, ambaye anaendelea naye kusema neno ambayo inahusu kutafuta amani na usalama kati ya mzozo ambao upo kati ya Wafuliru na Wabembe.
Tulikuwa tena hapa kumambo kama na haya tu.
Katika kikao ambacho administrateur du territoire wa Fizi ameandaa kwa sababu ya kutafuta amani na usalama.
Na haya mambo haya tulishakaambia ndugu zetu na tunaenda kuambia ni mulituchagua mkatutuma huko, tuna représente communauté zote ambao ziko Fizi bila ubaguzi.
Basi kijana chef de bureau wa mine Fizi Baraka anajitahidi kuendelea kuwasukumia mambo yote ambayo yanakwenda kuongelewa ndani ya kikao hiki, ili kila yote ambayo hakupata muda wa kushiriki kwenye kikao hiki aweze kusikia yale ambayo yaliweza kuongelewa ndani ya kikao hichi.
Base électorale yetu ni makabila yote ambayo iko Fizi, na tukishaenda kule tuna représente communauté zote za province ya Sud. Tunaenda Mwenga, tunaenda Kabare, tunaenda Walungu na katika tarafa zingine.
Fata mambo mazuri, fata mambo ya amani.
Na kama tunaenda, tunapenda huku kwetu nyuma ambapo tunatoka kukue amani. Hii amani ambayo tuko nayo Mfizi, tunatafuta kuivuruga polepole si wenyewe miaka na mwezi. Watu wengine walisema kale kasiasa pengine kanakuwa hapa, na ni kweli. Na kama kale kasiasa kako hapa, mufanye nguvu mukangole. Kama unajua mtoto yako anaenda beba franga za watu kule juu ya kuatea tarafa la Fizi, umutoe kwenye serikali, watamwadibisha. Wanatembea kichini chini. Wengine ambao nao wako korompi ndani, na wale wale ndio wanatuletea mafujo. Tuliwaambia mbele ya kwamba kuko tatizo entre elema moya FABB na elema ya CNPSC. Ni mambo ya kijeshi. Wawe na uwezo kama vile FABB kama vile CNPSC kuadhibu watu wao. Auditorat militaire iko pale. Lakini kama kuna kuwa jambo kwa elema wa FABB wa CNP wanaivika Wabembe, wanaivika Wafuleru, kwa nini? Inamuona Mubembe nini? Inamuomba Mfuliru nini? Ukiangalia FABB mnakuwa wanajeshi wa makabila yote. Ukiangalia CNPSC na Wambuti wako ndani nadhani. Na wengine inakuwa jeshi ya Wabembe namna gani? CNPSC ni yetu aye. Sisi Wabembe CNPSC inakuwa yetu aye.
Haba Fulero vipi?
Wakati mnakuwa Wafuliru, Wanyindu, Wambote, Wabangubangu na wengine wako ndani na Wakasai wako ndani.
Babuyu.
Kuna sisi babuyu wote.
Wala hawa wabwana ba majeshi hawa basi tuingizie msi. Kitu ya kijeshi tuiache kwa ya kijeshi, na kama ni makabila tunazozana tutamalizana kwetu kumakuti. Haina Fabe anapiga risasi yake, Bafuliru bote bakwe victime. Kama sasa risasi Babembe bote bakwe victime. Kwa nini? Na kwa nini viongozi wa ile mambo yanafanya mafujo? Hata kwa leo mubatafute, mubatie kwenye sheria. Communauté zetu tutaangamia kwa bure kwa mambo ambayo wajua. Na sisi tusikuwe wajinga. Wafuliru wa yomba yangu, mimi niko mkweli. Wengine ni lakini tusijivalishe jeshi. Ngula ingine bomolewa ni zaba kwa bebe. Wewe kuna mali yako, sio banasemaka hivi. Kama kuna ile chungu ya kishenzi ile ya budongo kukichwa na mai ndani, tusipigane maiwe. Utapigana maiwe ambao atatupa kule tena kule chungu na vunjika yote. Na kama fuji kikuya hapa ya Wabembe, ya Wafuliru, benye bataangamia isie na mali zetu. Bali baleta fujo hapo hapa. Na mwezi. Ushauri wangu administrateur ni kwamba tutoke katika mambo ya ukabila. Hakuna maendeleo katika mambo ya ukabila. Nilisikia mtu mmoja anamuita Kasorokozi. Si, ni wewe baba? Asolo ote ele mboka oya. Walusuka obe. Waunga. Yaani chila mali chaina hatu achisake mbale bele hali. Ashambi akasorokozi. Na mwese. Na mwese. Mimi nishalala pale na pajua. Sasa kwa tunaenda ni kwamba tunapenda amani. Tunapenda amani. Kila mtu aende kushamba yake, kila mtu aende chunga ng'ombe yake, kila mtu achuruze, kila mtu afanye kazi yake. Tusijipanikie si peke. Kwa kumaliza ati tutapenda kwenda na habari. Tushendi bila habari. Conseil de sécurité kwa.
Wabembe wapo, représentant wa Wabembe iko hapo na Wabafuliru.
Kama vile majeshi ya Reserve Armee ya Republiki ya Demokrasia ya Kongo, yani tunasaidiana na leta yetu FARDC. Kwa VDP tuliona neno la kwanza, tulisameana benu ese, yani FABB president asimame.
Pour votre information, avant nimpatie parole. Nawaza huyu kijana alikuwa president wa mutualité ya groupement hapa. Huyu kijana c'est parmi les gens les plus sages. Tulitumika na huyu kijana mzuri sana. Ile wakati alikuwa president wa groupement hapa. Parce que nawaza unaona mie hapana, mie naongea mimi sikuwa na masentiments. Mie nasema vyangu wazi. Yeye kama alifanya kama wewe unamjua munjia nyingine mimi sijui. Mais wakati tulikuwa na makumu sana hapa mara mingi, chef de secteur kwa témoin. Tulikuwa tunafanya appel kwa vya Mungu. Tunamaliza tatizo na vya Mungu wala tunafanya recours kwa Kasolokozi kungambo ya tunafanya réunion banaitisha watu tuna mtu sio maya réunion na kila mtu na kila mtu kuna makosa yake. Wakati bwana mkuu wa pastor alisema ya kwamba kama yeye ndio parmi watu wenyewe wanachochea maneno, nikaona na tia kidole na mpatie kwanza parole ajitetee kwanza mbele yenu hapo. Tengeneza hapo.
Ese Ebambi, nilipenda niseme kidogo, ingawaje mimi ni mgonjwa. Nilikuwa nawazia nitatoka mwa hii réunion siyasema, lakini wakati nilisikia mambo inaenda hivi nikasema acha kwanza niseme kidogo. Na washukuru kwanza kuniaccorder parole. Mie ndo Bya Mungu Rubanguka, nimetumika sana mu cadre ya jeunesse ya Bafuliru mu territoire ya Fizi, nimeongoza mutualité territoire ya Fizi, najua magumu ya Fizi, nimezaliwa Fizi na komalia Fizi. Kuko fasi yenye nayua mtu mwingine hayua, na najiitaka kama niko mubembe kati ya wabembe wengine na niko Mfuliru. Nilipenda kusema hivi juu ya hii document, mlisema kama kulikala sekta tano wakakamata basages, ni walikuwa na mawazo labda ya kutafuta gisi ya kutengeneza, lakini ile document ningesema kama ingepashwa rudiliwa, wanaiandika mzuri. Juu ya nini? Unaona problème yenyewe iko mu territoire ya Fizi ni manipulation na wasomi na wengine wenyewe iko nje. Kwa kujenga Fizi mpaka tuambatane, tusikuwe tuna mtu analala anawaza na fikiria vyake, ile hatuwezi jenga. Nawaza kama mkuu alituita hapa ni hii problème ya yenye ilitokea hapa, watu waikale chini basaidiane mawazo ya kuwa na amani ya kudumu. Lakini naona kunakuwa madocuments ya wasomi, amona haiko humo, angesimama kama iko humo. Tulikuwa naye mu lutte politique, yeye alikuwa kwa honorable Msambia, mie nilikuwa kwa Bili, na yeye ni parmi ba intellectuel benye biko Fizi, na mwenye anaweza husika kwa kuandika ile madocuments nayo anaweza husika mle.
Nilikuita hapa kwa mjibu mzee.
Huyo ni president wa Wafuliru ambao anaendelea kuongea. Watu wanaendelea kumlaumu kwa sababu kuna mambo ambao hayakwendi vizuri, ndo wanaendelea kumrekebisha ili aweze kuongea mambo mazuri ya kutafuta amani na usalama. Basi endelea kumfata kwa makini na mtafurahi kwa sababu amani imepatikana tayari kwenye kikao hichi ambacho administrateur territoire ameweza kuandaa kwenye.
Serikali kuvifanyia hesabu tu. Ombi yetu ya kufuata, makamba zinakuwa ni tatizo ambayo inakuwa ni chanzo cha vita. Zile.
Tawa echinyabukuma na majembere.
Kama iko hapa. President wa Chinyabuguma.
Wanakaribisha sasa presida wa Chinyabuguma ili aweze kuongea na ile neno moja, yaani mwakilishi representant wa Chinyabuguma aweze kuongea na yeye neno chache ya kutafuta amani na usalama kati ya mzozo ambao iko kwa upande wa Fuliru na Wabembe. Kikao kimeandaliwa na Mheshimiwa Administrateur du Territoire Sami mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 kwa sababu ya kutafuta amani na usalama. Mumsikilize mwakilishi au presida wa Chinyabuguma anayewasukumia habari hizi ili na nyinyi muweze kushiriki katika kikao na kuchangia kwa yale ambayo yatasemekana.
Tulisema kufanya kikao ya kutengeneza reconciliation, kusamehe, mbele 2026 mambo mapya lakini yenye ilipita
Ni chef de bureau Mwando ambao ni chef de bureau wa Mine Fizi Baraka, ambao na yeye anachangia sana kutafuta amani na usalama.
ndio kazi ambayo sisi hapa Ukristo haki
Muone sasa representant wa Chinyabuguma.
kwamba na wewe mwenyewe unasamehe. Fizi ni territoire cosmopolite, makabila zote. Si bwana mkuu hapa anabambia kama sie kwetu tena watu tena twende tena wapi? Oui, bwana mkubwa président wa Chinyabuguma, vous avez la parole maintenant.
Baraza mjambo. Naitika kwa jina la Bishikwabo Apollinaire Lwakatano. Mimi ni représentant wa Chinyabuguma Bashi hapa Fizi Centre. Nataka niseme neno moja tu wala mbili kufuatana na hii hali yenye iko natupata mwa hii territoire ya Fizi. Na geuka kwanza ngambo ya wakubwa ya tarafa ya Fizi, nasema Mungu awabariki sana kwa haina ubaguzi, haijui kabila wala haijui rangi, na tena mnaifanya kwa haraka sana kabla vitu havijachafuka zaidi. Mungu awabariki na arudishie heshima. Neno nitafuta kusema ni hatuseme Fizi juu ya miti, hatuseme Fizi juu ya vingine, lakini tunasema Fizi juu ya batu, tunasema Fizi juu ya batu. Na wale watu wenye pale Fizi nikizani kama wanaweza itiwa batu wakati yenyewe bako na jua kama tuko na umoja, tuko na upendo, yani tunajiunga pamoja sie wote pale tunaweza itiwa batu, lakini wakati sisi hatuchunguze ile, hatuwezi itiwa batu mu territoire ya Fizi. Nikizani kama tulishafanya vikao vya mingi mwa hii sala, yawezekana leo ndio mara kwanza mimi nasimama huko. Mie ndiona hii hali ni hali mchafu sana. Tutakata kifupi kwa sababu tulisema kama tutafute namna ya kutafuta amani, lakini tusiende vya mrefu vya mingi mingi. Kungambo yangu ndiona saa vile hii yote kama iko na komala mwa hii territoire ya Fizi. Na laumu kwanza ba chef coutumier na ba vieux sage ba mungini, ba Kifulero na ba Kibembe na ba Kirega na ba Kimushi bote, sababu bote hakuna benye habana ba représentant. Juu ya nini? Haitawezekana problème ya kijeshi iambukie raia, na huu jeshi ako na baba, ako na mama, ako na shangazi, ako na muyomba, na hakuna mtoto mwenye anashikilia silaha na jamaa yake haimjue kama anashikilia silaha. Bashefu wanajua kila kitu gisi kinatembea. Ndapatia mfano moya pale. Kulikuwa baba moya alikuwa kana mwanamke mchafu, mtoto alikuwa anafanya kinyamba na kamati ile mavi anaitia pembeni ya mlango. Bwana akasema mnyumba hii yenyewe natia hapo ni uchafu, lakini mwanamke hakusikia. Ikafika wakati yenye ule bwana wakati anaona mtoto ananyamba usiku anatia mavi pale. Bwana naye anachunga sasa, bibi anaingia mkitanda, naye anasimama usiku mwa ile usiku, naye anaenda ananyamba pale.
Mwanamke kulamka asubuhi, mbona mavi inakuwa ya mingi na mtoto wa nyama limoya? Asema yake unaitia pale, unajua, lakini haujua kama mavi ya mtoto na kwa malaka. Huko vingine vitu vyenyewe vinaweza kuwa nafika na japo sie peke ndio tuko na viona. Juu ya nini? Wakati uisha kuwa ba responsable, tunapasha tuchunguze bale bachini. Mimi nikizani kama zaidi zaidi makonfli yenyewe uko nasikia sasa vile yenyewe ilipitikana mwa hii hali ya kulunguza manyumba, kupigana. Hamkukuwa mzalendo wa Kibembe wala wa Kifulero, lakini walikuwa baraia.
Ngoma Nzito anaweza kuwa G3, mwingine anakuwa fulani juu mabarrières zote, hapana mabarrières, makaa zote tunachangana, ubaguzi hautakuwa tena. Asante.
Jambo mkutano mkuu wa CNPSC Carlito kisa alisema mnatoka kusema kupata ndugu wa FABB juu huyu alienda huku na huku, mais ya un point d'intersection yenye ilibaleta wote wawili ni amani. Parce que kinye kiliniattirer sana wakati vice president alisema ya kwamba mie miko muko wa Babembe, seke iko na mwitwa wa Babembe, c'est que dans ses veines muko damu ya Kibembe inapita muyeye, c'est que hawezi ona kwenye Mubembe anapata magumu abakie kimya.
Ce qui est l'importance unaona, là il est intelligent.
Ce qui veut dire que entre Mfuliro na Mubembe kuko malien za mingi sana.
Tout à fait.
Sasa analaumu, anaona mubaya kusikia vitu saa hivi ya kusema kama huyu Mubembe anazozana na Mfuliru, huyu Mfuliru anazozana na Mubembe. Pendant ce temps, président wa bazalendo wote Msud Kivu banamwita ni mzee Yakutumba. Na kila siku nabambiaka ne bazalendo abulaka, mnataribisha mzee Yakutumba, kila siku nabambiaka hivi, mnataribisha mzee vyake mwe fa bebe, mnataribisha Ngoma Nzito, kila siku nabambiaka hivi. Parce que vitu inataisha. Na Rais Tshisekedi kuku vitu wenye aliambia mzee Yakutumba. Utasikia vitu inaisha, ma promotion inakuya Yakutumba anapata poste. Iko mtu fulani. Ngoma Nzito na poste iko mtu fulani. Mais wakati wanasikia Fizi, parce que nilishangaa kuona watu wa Bukavu ba M23 ndio wanatosha maaudio, si mfuate maaudio zao. Wao kutukana mzee Yakutumba kusema huku genocide. Na hii Android hii ni kweli kabisa. Mimi naona mtu ananitumia nani picha anasema hizo anakimbia huko wapi? Anasimama hapo kwa tribune. Kulikuwa wamama watatu walikuwa na mizigo.
Huyu ni administrateur wa tarafa la Fizi Sami Badibanga, ambao anaendelea kutoa maelekezo
Sema antuka banaunguza nyumba kufulero mangombe zote zinabebwa. Sema yeye mama, mnatosha wapi kweli? Mbona kwa Baraka amfikaka huku Fizi? Hivi natosha wapi? Mbona kusika tosha wa Android? Donc ni kusema ya kwamba mzee Yakutumba na Ngoma Nzito banaweza batapata promotion mu gouvernement ya lakini wakati wanasikia huku kubaza FABB analeta fujo, CNPSC analeta fujo, fujo ya kikosi kiongozi yona Baraka.
kwa Wafuliru na Wabembe ili waendelee kuishi vizuri. Wakati wataendelea kuishi vizuri, vile vile wataendelea kuheshimisha wazalendo au viongozi wa wazalendo, ikiwemo Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na Mheshimiwa Ngoma Nzito.
Batasema nini? Watapatia promotion huyu na mwenyewe anashindwa kumaîtriser kikosi yake huku chini, itakuwa haya kwetu sisi.
Kwa hiyo anapenda kuambia watu kwamba sio vizuri watu waendelee kufanya vitu ambavyo vinaweza kuchafua viongozi wa wazalendo.
Na ndio maana mara mingi naambiaka bandugu zetu wazalendo ya kwamba msikuye kuharibishia mzee Yakutumba na Ngoma Nzito, mwache kwenye huku kufroma tumika kazi yako mzuri.
Huyo ni administrator huyo ambao anaendelea kuwapa habari kidogo kidogo ya kikao ni chef de bureau Mine Fizi Mwando.
Banajua mission yenyewe rais aliwapatia na nchi kwenye watafikia na mission yao, nchi ndio inajua kwenye atapeleka. Lakini huku kubaza kwenye tu sisi tuko mnaanza mafujo ya kuzozana, itakuwa ni shida kubwa sana. Ndio maana sisi raia, sisi viongozi ya tarafani baze maneno ya wandugu wawili ya CNPSC na FABB, en tout cas kwa mimi binafsi hii maneno yao ilinijenga mzuri sana. Ilinijenga mzuri sana, inaonyesha kwamba kwenye mwe mnazozana au wako wawili nani Namsoshi. Haka Namsoshi Mfuliru. Kwa maana nani alimbeba? Sasa mbeba parce anajua kama kila mara nikipata shida mimi naita Colonel Mohamed, naita Colonel Bitakiza. Mbona nasikia kama ng'ombe ilikuwa kule. Leo basi warudisha ng'ombe. No, tunasikia hii walishinda ng'ombe fulani hivi. Tunafuatilia kila siku dossier. Pandake mweye labda mko na mnakunywa makahawa, mko mbiano hamjui venye viko. Tunatafuta namna gani ya kurudisha amani. Donc yeye Carlito mbebe yake wa ake ukapata na Namsoshi. Mimi naye mwanangu. Parce alimjua kama Namsoshi ni ndugu yangu. Namsoshi ni mzalendo mwenzangu. Tuende kwetu Namisha. Parce que kule Namisha kuko Bafuliru, kuko Banyindu, kuko Barega, kuko makabila zote kuna. Mjue kwenye tuko tena na nchi. Mjue vile kunafanya nani. Hivi wenyewe anasema hapo ya tuko hapa ku besoin ya kutafuta amani. Mie Mimi hapa mimi nilifika, mimi natembea kwa mkartie, nafika mara mingi kwa Dominique huko. Dominique yuko hapa, nafika kwake nyumbani. Ngoma njoo ayahanifikisha kwa.
Tutaitana tu bisiwe bwana. Collègue tukala kwa quelque part. Bwana, lakini ule coordinateur wako aswima alidéranger watu wangu nafasi fulani. Na tunamaliza tapiga tu simu kidogo bwana, tulisikia ule créer fujo pale. Na vinaisha. Jua na mimi msifanye vile. Kama uko responsable una coordonner un CNP, CNPCC au FABB mu niveau territoire. Unasikia Bunenge élément mwa ulitia pale alidéranger. Bandugu yangu. Eh? Koma wewe peke usikamate pale bwana, unamleta tapa mbele ya assemblée administrateur. Ule mtoto wangu mwa alidéranger pale ndo huyu. Na kama pale mtokea fujo, antoto naomba tusameane, ni juu ya huyu mtoto na nitamwamakia na kwa itakuwa tena. Est-ce hawezi leta solution? Haiko solution. Bandugu yangu, ukificha ficha kidonda, mnifuate bien. Ukikuwa na kilonda, mimi madam yangu anakuwa mganga mimi, mtanisikize kidogo. Bado tunakuwa na tendance sana ya kuficha magonjwa kwa maparties intimes. Unaficha ficha tu unaweza sasa ni blague, kakivimba kalikuya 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 sasa ni blague. Lakini bado anakuwa anajirendre compte sasa unajikuta ile kivimba ya kuficha ficha inaanza tuma au tembei afai ndio bwana fulani kuna anakuwa na mshipa. Unakuwa na mshipa tungesema depuis zamani tungempatia mpatie. C'est que siri zetu tunafichia vijana yetu mu quartier ndio inatuletea hivi. Na lomba ba responsable ma groupe armé. Lorsque unaona kuna indiscipline, kwanza meilleure de toutes les choses ni kwa discipline. Un commandant hawezi ambia mtu wake fanya hii kitu na katala. Ule ukimwambia vile siku kupiga masasi. Ukianza donner ordre kwa élément ya kuna kataa. Siku moja wewe commandant utakuwa adui wake. Donc mimi naweza walomba lorsqu'il y a un problème, commandant wa mouvement ambia watu yako mulete kwa serikali. Administrateur iko, chef de secteur iko, FARDC ziko, leta ule mtu wako. Nasikia ya ukabila na vraiment sipendi kutii connotation ya ukabila. Hapana. Ni madérapage kuingia entre watu ya ma mouvement ya ma groupe armé, na tunaweza balomba bandugu yangu mukamate conscience sawa vile viongozi na tusameane na hii vitu vikuwe bien territoire yetu. Nawashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Ese.
Sisi juu Fizi kuko ba notable sio njo ba député nationaux, njo ba notabilité. Malheureusement honorable iko hapa aliniambia kama bangekuya na honorable Kubasha na honorable Sinderi, na waza wote unaona bako ngambo ya ipita tena. Mais benye balifika hapa bako hapa, mnamjua honorable Mezo Escar Kabungulu ni honorable wa proximité muhivi yote kikuye anakimbia ni Mubembe tu. Tuko nayo hapa.
Ni mzalendo.
Ni mzalendo huyu. Tunamwita kwanza afike kwanza hapa aseme kwanza neno. Tumusikie naye atuambie nini shauri kwa ndugu zetu wa Fuliru, wa ndugu zetu wa Bembe. Na kwa sisi wakaaji tunapenda mashauri yako ni lazima sana bwana mkubwa. Karibu sana.
Ese. Ese. Ebalo. Sawa. Mimi ni Kabungulu Mateso Mezo Pascal, niko mwanabunge wa jimbo la Kivu ya Kusini kuchaguliwa wa Fizi. Nilisema hivi, mimi ni Kabungulu Mateso Mezo Escar, niko mwanabunge wa jimbo la Kivu ya Kusini, mchaguliwa wa Fizi. Mara kwa mara tunakuwa pamoja na tutakuwa na neno la kusema la kupana ushauri fika, na kwa niaba yetu binafsi ambayo tumefika na jana sikuwa na kijana simama mbele yangu, ule kijana ndo Laban ndo alipata nafasi yake. Nitaomba upate kusema neno, mimi nitafunga. Asante.
Wandugu, jambo. Jambo tena. Nashukuru sana.
Naomba mufate, naomba musikilize neno ya wabunge wetu ambao wanapenda kusema neno kidogo kwa ajili ya mzozo ambayo iko kati ya Wafuliru na Wabembe.
Sawa vile doyen wangu collègue honorable Mezo Escale alitangulia kusema, mimi ni honorable Dieudonné Kaongo, nakuwa hapa mwanabunge député provincial wa Sud Kivu iliyo Fizi, sababu nilikuja kuremplacer titulaire wangu ambaye ni mtoto wenu Maître Laban Albert, leo iko dircab wa gouverneur. Na au nom ya caucus yetu sisi wa député tuko watano, wawili tuko hapa na wengine hawapo. Tunakuwa na façon ya kutumika pamoja.
Na ndio maana ono ya kokis doyen wangu atasema neno ya wadéputé, lakini mimi kama mtoto wa Fizi na kama mchaguliwa wa hapa siwezi kosa kuplacer na mimi mawazo yangu kuchangia. Nitalomba yenye nitawaomba wa ndugu zangu. Kwanza, bien que tuko mu politique, bien que tuko wa député na vingine vyote, mujue neno kubwa, sisi tunakuwa kwanza hapa ni Wakristo. Haiko vile? Ndio. Tunajua Mungu. Na sasa hivi hapa sasa ni tafakari mingi juu ya fujo ya kwetu. Sikuwa kutani hapa karibu, lakini sasa nilipata mwaliko wa administrateur kenikuwe nilisema 12 14, na hiyo verset inakuwa ni fondement au msingi ya imani yangu mimi sawa vile Mkristo, ambayo inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na pasipo huo hakuna atakayemuona Bwana. Kwa hiyo mimi sasa nilifikiri vile, na sasa administrateur ananiambia no, hii kikao yetu ni kikao ambayo tunapenda tu réconcilier watoto wetu kwetu, ni kikao tunatafuta amani. Mara nyingi tukipata invitation, antuka cha kwanza kujitia mkichwa, parfois tunasema sema karibira itakuwa tu pale. Haiko vile. Lakini mimi sasa administrateur ananiambia vile, nikajiuliza kwanza, mimi mbona sina hata mchango nitabebea wale ndugu yetu, ndugu yangu. Mimi sisi tuko tunatafuta amani. Lakini kwa uchungu ya mateso ambayo watu yetu kwa napitia huku kwetu na si huku kwetu nafasi yote, nikasema nitakuwa.
Kijana Mwando, chef de bureau mine Fizi Baraka, ambaye na yeye anapiganisha, anachangia ili amani ipatikane.
Haiko vile. Kwa hiyo problème leo niko hapa. Wandugu zangu, mbele niseme neno, nitawaambia hivi. Nitawapatia exemple na mwe mnapenda mjipatie jibu.
Anaendelea kuwasukumia maneno yote ambayo yanasemekana ndani ya kikao iliyoandaliwa na Mheshimiwa Administrateur du Territoire wa Fizi kwa sababu ya mzozo ambao uko kati ya Wafuliru na Wabembe.
Sa mtu iko bibi na bwana munyumba, na kisha miezi mbili tatu mwanamke anasema niko na mimba, na après 9 mois ule mwanamke anazala.
Mambo yanakwenda vizuri sana,
Ile mimba, sasa mwanamke iko mimba, responsable wa mimba ni nani?
mambo yanakwenda na amani, yanakwenda na usalama.
Entre bibi na bwana, mwenye mimba ni nani?
Basi mufuatilie honorable wetu kwa yote ambayo anasema inayolenga kutafuta amani na usalama.
Sasa mtoto anazaliwa, ule mtoto anakuwa mtoto wa nani? Merci beaucoup. Nilisema hivi sababu nyinyi raia wa Fizi, sisemi kabila la Fizi, raia wa Fizi na raia wa Sud Kivu, tulifanya uchaguzi hapa na Mungu akasaidia ule uchaguzi, mkazaa watoto wenu watano ku province, haiko? Na sasa tulijikuta tunazaliwa watoto watano, na mimi nikikuwa mule miongoni, nasema baba yangu aliyenizaa ni nani? Ni raia wa Fizi, wa raia wa Sud Kivu. Kwa hiyo pouvoir yenyewe mimi niko nayo kwa assemblée saa hii ni pouvoir yenu nyie. Mnasikia?
Commandement ya CNPSC iko pale, commandement ya FABB iko pale. Mweye kule kumafro muko nasema hivi batoto abakui hivi, huku kuko carence ya basoda. Kamba moya iko nakuwa na arme saba, arme sita. Sasa zile arme sita saba ziko nafanya nini kukamba? Na Rugezi mnasema hakuna basoda. Aba bebeko naikala kumakamba, beko nafaa kazi gani? Beko nafaa kazi gani? Kwa hiyo commandement ya CNPSC, commandement ya FABB, kama humu mugini mutatuachia watu bawili, wengine bote Rugezi. Kama Sebele mutatuachia bawili, wengine bote Rugezi.
Nafikiri hiyo ilikuwa sauti ya chef de secteur Bernard, chef de secteur Wanganja, ambaye aliweza kutoa pendekezo kwa sababu ya hizi barrière ambazo wazalendo wanakuwa nazo. Anapenda kuonyesha kwamba silaha nyingi ambazo zinaenda kuchunga mabarrière ziko nyingi, ni vizuri zile silaha ziende kufanya vita, ziende kupigana vita badala ya kubakia kwenye barrière, na ndo zinasababisha pia tatizo. Chef de bureau mine anaendelea kuwapa siri ya kikao ambacho kinahusu kupatanisha Wafuliru na Wabembe. Kikao kimeongozwa na administrateur du territoire kwenye tarafa la Fizi mnamo tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2026.
Asante kwa wale ambao wanaendelea kusikia taarifa ya kikao hichi. Tunakuwa pia na wabunge ambao wameshiriki.
Pana ngambo ya Bafuliru juu sipendaki tena kuwa Mfuliru. Naanza kuwa VDP tu. Ngambo ya FABB. Sie umu mu territoire ya Fizi hatuna localité, hatuna groupement. Si ndio vile? Siko chef de secteur sawa Mazina Bernard. Lakini tuna sensibiliser babiana ya Kifuliru na Kinyindu bakufe juu ya hii territoire. Kisha wona kule nyuma huko na bababu aseme mlitoka Uvira. Est-ce que una raisonner vile? Ushakasikia Mfuliru wa wapi mwenye na winda mubembe wa Uvira? Sasa mna créer nini? Awoni kama mnaturudisha nyuma. Sasa unaleta ile kibembe ya zamani ya Basikalangwa ya Makisu. Uko na ileta aseme ndio taongoza nini? No, sheria iko. Ifo tuanze fata sheria. Unasoma mie ni kaso utaikuwa. Si ndio mwalimu wangu wa pedagogie pale kubadari. Maumu tunapata madiplome tunaenda kuma universite. Tuevolue sasa, nyinyi mnaturudisha nyuma. Ubaguzi ku niveau international, faites attention na ubaguzi. Bo ibi bya mabarrière ba chef coutumier njo balianzaka ngaja bakakatala mabarrière. Sasa tunapata déclaration ya ba transporter tukaaccorde. Mimi njo niko mfanya siasa na niko soda. Nani hapo njo ba kwanza nilitosha nani ya barrière. Kakumba. Tukaenda nilirudia na ma 32 arbres mais sans incident. Lakini mtu mmoja uwe macho tu anatoka hapa Misisi kufika tu hapa Lulimi maisha uwana. Sasa mie mbona tuko tunatoka Uvira trois fois tuko tunakuwa tunatosha mabarrière na hakuna incident. Manake hakuvunjwa jeshi. Wewe unajitayarisha kupokonya mwenzako kisha unapata ma problem. Niliona ni vitu vya haya sana. Tunanyang'anya masirana masirana, hatutakuwa na maincident. Labda wengine wanaendaka juu ya kuuana peut-être. Mule mu 17 tulinyang'anyaka arme ine na zote tulizirudisha. Wakati tunafika coordination tunazipana rapport, kisha wanaanza kuzirudisha na wanafanya mise en garde. Hebu amsirudie tena. Mnajua kosa ya hii makamba batoto yetu tukitosha tu kisha banarudisha. Après 2 jours banarudisha. Sasa soda mtiifu, wakati kiongozi anasema hebu anamtosha, il faut mtoshe. C'est pourquoi wenye biko wanakufa hatujali tena. Bakuwa wanakufa kufa tu.
Wazalendo, raia wanachoka, ma effort de guerre inazidi. Serikali ya Kongo kwa leo haina tena droit kukazi ya serikali, mataxe zote mlishabeba. Mtumishi wa serikali bote beko tumika, chef de secteur iko hapa Wanganja, chef de secteur bote benye tulialika bakufika. Kuko problema ya makamba, njo service taxateur ya serikali yote ilifukuziwa na benye balibakia franga zote munapataka 50% ni yenu, munabebaka yote mwe wenyewe. Hii effort de guerre inaleta tatizo, lakini mimi nilikumbuka ya kwamba kuko kikundi ya ba chef de village banaongea hapa ya kwamba effort de guerre ilikuwa inapita mu village, ilikuwa anapatia responsabilité chef de village, ndio mwenyewe ataenda kuokola lufranga, kama ni kabunga anakuya anawapatia, kuliko kwenda unafika kuboutique, sio ndio CNPSC facture ndio hii banalipa kidogo hivi, FABB banalipa. Raia inachanganyiwa, nasema sasa toka hii effort de guerre tota lipa mara ngapi? Raia kwa nasema hii effort de guerre omwe bakuwa na mtu mwenye anakuja kukamata effort de guerre, banajua ya kwamba kama hii effort de guerre ni ya mwezi fulani, inaenda ni moya kuliko huyu anakuja anarudia, huyu anakuja anarudia, inaleta cacophonie. Ile tatizo ni tatizo kubwa sana. Serikali kwa leo hawatumike, mlisha bafukuza kwa makazi zote, mwenye mshuko na kila kitu. Et puis problème ya mabarrière, tulisema ya kwamba hatutaki kuona mabarrière. Kwa msani baomba mweye wazalendo batendance zote na mwe mwende nje Mukuye mtuambie habari ya barrière na hii habari ya effort de guerre, solution kani pour que raia asikuwe anakandamiza zaidi. Asante sana, tunawachunga, tunawapatia au moins 25 minutes.
Ya munakwenda kusikiliza maneno ya administrateur du territoire kuhusu mambo ya effort de guerre. Inaonekana kwamba effort de guerre zinaenda kuombewa mu désordre, hakuna utaratibu sahihi, na inaonyesha kwamba ni kusumbua raia. Vile vile aligusia kusema kwamba hata kazi za serikali hazitumikiwe tena. Nyinyi wenyewe mnafuatilia, na ambaye anaendelea kuwawakilisha wale wote ambao hawakupata muda wa kushiriki kwenye kikao ambacho administrateur du territoire ameweza kuandaa mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Kijana chef de bureau Mwando Lukaba anaendelea kuwasukumia yale yote ambayo yanaenda kusemewa kwenye kikao hichi, lakini ifahamike kwamba lengo ya kikao ni kutafuta amani na usalama kati ya mzozo ambao upo kwa upande wa Wafuliru na Wabembe. Lakini mambo ni matamu sana, mambo yanakwenda vizuri sasa hivi. Wafuliru, Wabembe, Wazalendo wanaambiliwa watoke nje, kila watu waweze kutoa wazo, decision, pendekezo ambayo itaweza kuleta amani ya kudumu. Basi tusubirie, muendelee kufata mambo matamu ya kuleta amani. Watu wanashukuru kabisa administrateur du territoire kwa kikao hichi ambacho aliandaa ili kupatikane usalama, kupatikane amani kati ya Wafuliru na Wabembe. Mlikwenda kuona kabila nyingi ziliweza kupewa nafasi ya kuongea, Wachinyabuguma, Wanyindu, Wafuliru, Wabembe na sijue watu wa kutoka kwao na raisi. Tuliona mzee wetu wa Fizi pale ambao ni profesa. Muliweza kusikiliza Mheshimiwa Kasota kwa mambo ambayo aliweza kusema matamu ya kutafuta amani na usalama. Yeye aliweza kuomba kwa Wabembe kuwakaribisha, waendelee kuwalinda, waendelee kuwasaidia sehemu ya kulima, sehemu ya kukaa. Yeye kabisa kwa jina ya Wakuyakuya gisi alisema Wanyabilongo, alipenda kusema ono ya Wanyabilongo wote kwamba amani ndio inatakiwa na Wabembe waendelee kuwalea vizuri. Mulisikia pia mambo ya wale wawakilishi wa wazalendo, muliweza kusikia? Muliweza kusikia hata maneno ya wajeshi wa FARDC. Kwa kweli kikao kilikuwa kizuri. Naona chef de groupement Mlela, je m'excuse. Kwa kweli chef de groupement Basikasilu Mheshimiwa Mlela ameshiriki na yeye kwenye kikao hichi. Tunawaona wa administrateur wetu wote pale na wabungi wa député ambao walishiriki kwenye kikao hichi. Muendelee kufuata basi mambo mazuri mazuri sana. Asante.
Eski ni mayatima? Wakati balianza ile efe, bale bazee balikuwa wapi? Eski hawakuwa mwingine? Ngambo ya Kifulero kama vile ngambo ya Kibembe. Hawakuwa mwingine. Yaani kwa ile point naweza sema kama bazee ba mwingine balipasha baangalie kwanza namna gani mnapasha kuwa na gérer batoto. Sababu unaweza wale watoto 10 5, lakini ujue kama huyu hivi na huyu hivi.
Hiyo ni maneno ya president wa Chinyabuguma ambaye anaendelea kutoa neno yake mbele ya washiriki wa kikao.
Ile point moja tunaipita. Tutapita point ya pili yenye inaangalia baaskari wetu.
Muendelee kumfata huyu president wa Chinyabuguma.
Sisi tulikuwa tunajua kama ile silaha ni ya kuchunga mji yote, lakini haikuwa ya kuchunga mtu moya wala haikuwa ya kuikala katikati ya waraia.
Chef de bureau wa mine Fizi Baraka Anaendelea kuwasukumia yote ambao inasemekana katika kikao ambacho kinaandaliwa na Mheshimiwa Administrateur du Territoire wa Fizi kwa sababu ya kutafuta amani kati ya mzozo wa Wafulero na Wabembe.
Nikizani ndio zile masilaha zingelipasha tuzunguruke huku nje, lakini huku ndani sie tukue na amani. Lakini hapa hatujui kama kwa leo mtu anaweza aseme huyu ndio anakuwa soda na huyu hana soda.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa, mambo ni mazuri.
Na ile yote ndio yenyewe tunaita maconflits mubatu. Kumi ningeomba kwa kijeshi wala wazalendo, muangalie gisi ya kusherea watoto. Muangalie gisi ya kusherea watoto sababu wataingiza maproblem. Mwisho yenye hivyo yote yenyewe kanafanyika itakuwa bangukia nyie viongozi. Ifo mjue kama mtafanya kama ni position fulani, mjue nani mwenyewe mnapaswa mtie pale mwenyewe anaweza kumaîtriser wale watoto. Wala kama ingewezekana tunaweza walomba hata muangalie gisi ya kuwakantone mpatie maka ndio mjue kuwasherea. Watoke umu. Basi kizani ya mwisho ni kusema kama tunashukuru wote ambao walijipatia muda ya kufika mahali hapa asubuhi ya leo kusudi mkwe mtakuwe tutafute amani ya Fizi. Lazima tuko tunasikiliza mzuri wenyewe kwa nasema, lakini wakati tunaingia mkikao tusipo tunaangalia kinywa ya mtu, watu angalie sura ya mtu, wala tuangalie kabila ya mtu. Mimi tuko tunasikiliza vile wenyewe nasema, sababu tuko tunasikia hapo yuko anazungumza maneno ya maana zaidi, lakini kule wengine wako mashisho tumaza mingi mingi, na wale ndio wa kwanza kwenda nasema tu maproblem kule ingine. Basi nikizani ile ndio nasema mimi nasema sawa vile Monique, sababu mimi niko hapa sina arme, sina kingine, lakini niko raia tu, vingine ba raia. Kwanza mimi siwezi pende vitu vingine Fizi, mimi niko mko wa Babembe. Asante.
Sawa sawa, asante sana.
Yako ifike katika manafsi ya wale wote walifiliwa watu wao. Kufiwa watu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana jeneza yake ya kwenda nayo mbele ya Allah. Kuko mwenye atakufa na risasi, kuko mwenye atakufa na bunduki, kuko mwenye atakufa na udongo, kuko mwenye atakufa na gari. Mwenyezi Mungu, wewe upokee manafsi ya wale watu walikufa. Wazazi wenye walifila, Mwenyezi Mungu usiwapatie tena jambo lingine katika manafsi yao. Tunataka msaada wako ya Rabbi. Wafulero, Mwenyezi Mungu awatembelee. Mwenye ataenda umbali mbali na hii tunaongea hapa, Mwenyezi Mungu atamwona kwa licho likali. Wabembe wa mba yangu, Mwenyezi Mungu atawatembelea. Atakaenda umbali mbali na hiyo ongeze naongelewa hapa, Mwenyezi Mungu atamtia hicho libaya. Amin.
Mumekwenda kusikiliza maombi ya kufunga mkutano ambao ulikuwa na lengo ya kutafuta amani. Maombi yenyewe uliweza kufurahisha watu sana, ndio maana mnasikia watu wanafurahi. Lakini vile vile anayehusika kuwasukumia pia habari, chef de bureau wa mine Fizi Baraka alisema pia ni vizuri musikilize maombi ambao waliomba baada ya kumaliza mkutano wa kutafuta amani. Ieleweke kwamba mkutano kabisa umetoa mafanikio kwa sababu watu wameelewana kabisa na fujo imemalizika. Wafuleru, Wabembe, Wanyindu, kabila mbalimbali wamepatana kwamba hakutakuwa tena shida. Wamekubaliana kupiga adui mpaka mwisho wa maisha yao. Asante.